Number four, tukasema prosperity ama kubarikiwa. Kubarikiwa haimaanishi umekomaa kiroho ndo maana umebarikiwa. Tukasema baraka ni neema na kila mtu amebarikiwa, lakini the manifestation of blessings occur in different times. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bible inasema there is a time and a season for everything. Leo inaweza kuwa ni season yako, kesho ikakuwa season yangu. We are not all equal in timings of blessings. Kwa hivyo, kwa sababu tu umebarikiwa na Mungu, usijipige kifua kusema kwa sababu mimi ndo nimebarikiwa kuliko nyinyi wote, inamaanisha mimi ndo nimekomaa kuliko nyinyi wote, ndo maana Mungu amenibariki. Ni neema tu umepata, Mungu ameamua kukupatia kwa hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anakomaa ni mtu ambaye hajivuniagi baraka kama a sign of godliness. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anawapenda wanaojinyenyekeza na wanaojiinua atawashusha. So the fact that I am blessed inanifaa nijue wakati nimekomaa nafaa nijishushe zaidi, kwa sababu nikianza kujiinua kwa sababu ya baraka automatically inaonyesha utoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. And number 6 tukasema activity. Activity ni kazi ambayo unaifanya. Kuna watu ambao wanasema kwa sababu Mungu amenipatia neema, labda ninaimba, labda ninahubiri, labda ninajua kufunza, inamaanisha sasa mimi ndo nimekomaa kuliko wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema pia kipawa kinakujaga kwa mtu kwa neema ya Mungu. Mungu anaweza tumia mtu yoyote kufanya jambo kwa sababu ya utukufu wake. Nikapatiana mfano nikasema wakati ambapo Balaamu ameambiwa na Balaki akalaani wana wa Israeli na anaenda, malaika akasimama kwenye njia, punda ndo iliona malaika na punda ikaanza kuongea. Does it mean that hiyo punda imekomaa kiroho kwa sababu imetumiwa kwa hiyo wakati kuzungumza? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma the Bible you will understand that kuna some people ambao walitumika in the Bible lakini their behaviors were not quite good. People like Samson, they were used by God. They had the power of God. God had chose them. Lakini when you look at their behaviors and how they look, haimaanishi kwamba walikuwa wamekomaa, wamefika to a point of understanding what they were actually doing. Bwana Yesu asifiwe. Ndo maana mtu kama Samson anafika mahali anaambia Mungu uniue na hawa watu. He knows that God anaweza rudisha nguvu zake. Lakini his prayers is kill me with my enemies. Bwana Yesu asifiwe. So activity does not mean that you're mature in spirit.